Na leo tumetembelewa na wanafunzi wawili kutoka shule ya sekondari ya Sierra hapa mjini Dar es Salaam. Tunaye John na vile vile Bahati. Karibuni sana. Tukizungumzia vuguvugu la kampeni, na najua nyie hampigi kura lakini mnafuatilia. Ungekuwa kiongozi ungependelea nini kibadilike?
Cha kwanza ningependa kubadilisha mfumo wa elimu, especially sisi wanafunzi, kwamba tunahitaji mfumo wa elimu ubadilishwe. Nikichukua mfano kwa mfano katika shule za msingi wanafunzi siku hizi wameletewa hesabu za machaguo. Kwangu mimi sifurahi nayo kwa sababu unajikuta hawana ule uwezo wa kuweza kujiendekeza kule mbele. Wanafika sekondari wanapata matatizo mengi sana.
Una maana gani ukisema hesabu za mchaguo?
Za machaguo kwamba wanaletewa mtihani hesabu, lakini machaguo ina maana anakuwa anachagua kwamba kama A anaweka A, B anaweka B.
Lakini kabla hujachagua hiyo ABCD, si lazima upige mahesabu kwanza ndo uchague?
Kuna wengine hawana hilo kwamba mwingine anajua kwa sababu ni hesabu ya machaguo anabuni tu kwamba kwanza anavyofanya anakuwa kwanza ni mvivu, anachagua tu kama A kama B kama C. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Halafu vile vile inawawia vigumu kwamba walimu kule sekondari wanapata changamoto nyingi sana. Anakutana na mwanafunzi ambaye hajasoma, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana.
Ukiangalia miaka ya nyuma na sasa hivi, yani sasa hivi elimu imepanuliwa, lakini unakuta mtu kafaulu, lakini yani hana akili lakini kafaulu. Kwa hiyo unakuta yani wamelegeza vitu, lakini tunatengeneza taifa ambalo ni bovu.
Wamelegeza vitu kama nini?
Kwa mfano ukija kwenye haya matokeo yote tunaita big result na BRN, umeona? Kwa hiyo unakuta yani matokeo yameshushwa. Zamani ilikuwa mtu ukipata A inaanzia 81. 81 hadi 100 ndio mtu kapata A. Lakini sasa hivi mtu still ana 75 ana A. Umeona? Kwa hiyo unakuta yani sio kama zamani.
Kwa hiyo sio kama zamani.
Yani elimu sasa hivi imepanuliwa.
Lakini kama ni 75, zamani ilikuwa B, si bado umefaulu?
Lakini sasa hivi wameshusha, ukiangalia kwa huku chini unakuta mtu hadi E.
Hii nako ni kufaulu? Wacha we.
Waangalie ni elimu sio mradi tu tusome, sio tupate kila yani elimu hiyo elimu, hapana, tupate elimu bora, sio bora elimu.
Sasa kumekuwa na mjadala wa muda mrefu kuhusiana na lugha, Kiingereza au kwa Kiswahili, kwa sababu mtu unapokuwa la kwanza mpaka la saba kwa Kiswahili, alafu ukiingia sekondari inaanza Kiingereza. Nyie mnajisikiaje? Manake na Kiingereza kuzungumza ung'eng'e si mbaya, si ndio?
Shule za msingi tunasoma Kiswahili, lakini tunapofika sekondari tunasoma Kiingereza. Hiyo inakuwa ni changamoto sana kwa mwanafunzi. Mimi kama mimi nafika pale nakutana tena na naambiwa kwamba speak English. Kwa hiyo hiyo inaniwa ni ngumu kwamba ni hapo kwamba ingepangwa kwamba kama sisi tunasoma kuanzia shule za msingi Kiswahili, ingekuwa tu ni Kiswahili. Kama tunasoma Kiingereza, ina maana waandaliwe wanafunzi kutokea msingi, kwamba kwa sababu wanasema kwamba hata unapojenga nyumba ni lazima uanzie msingi. Kwa hiyo unapoanza ule msingi, mwanafunzi anapoingia la kwanza hivi anaanza kufundisha kama Kiingereza Kiingereza, ina maana itakuwa ni vizuri hata anapoendelea kupanda daraja daraja baada daraja.
Lakini jamani, kuna utandawazi, kuna umoja wa Afrika Mashariki, mtang'ang'ania hiyo lugha moja, sio vibaya angalau kidogo na kimombo mkapata, au?
Kama wataamua kuanzisha huku kwa lugha ya Kiingereza, basi hiyo iende nini mpaka ngazi za juu.
Lakini si mnalo somo la Kiingereza?
Kiingereza shule ya msingi haichukuliwi kwa nafasi kubwa, ni ili mradi tu somo limejulikana ni Kiingereza, ni Kiingereza. Kwa hiyo hii lugha nao watuambie kama wataanzisha huku chini msingi iende moja kwa moja, kama wanataka kweli tutengeneze taifa nzuri, taifa zuri, iende msingi Kiingereza lipande hadi moja kwa moja kwenye ngazi za juu.
Haya, tuzungumzie vijana na wazee. Najua nyinyi ni watoto, hata ujana bado hamjafika, lakini mngependelea nani zaidi mnaona anafaa kuwa kiongozi, kijana au mzee?
Mimi nahisi mzee anafaa zaidi. Na nikisema mzee anafaa zaidi inamaanisha kwamba mzee ana experience, kwamba amepitia vitu vingi.
Unaona elimu ilivyosaidia, experience.
Mzee anakuwa amepitia vitu vingi sana. Amekutana na changamoto nyingi, amekutana na vikwazo, vitu tofauti tofauti. Kwa hadi kifikia stage anagombania labda akiwa kiongozi, anakuwa kabeba uhusika mkubwa sana. Lakini tofauti na kijana. Kijana bado anakuwa hajakutana, hajapita sehemu nyingi nyingi nini na nini. Kwa hiyo mimi naamini mzee anafaa zaidi.
Unakubaliana na hilo John?
Tu, kama ulivyosema kwamba tunaangalia vigezo kwamba ina maana wananchi kama wananchi ndio wenye kibali cha kuweza kumpima kama ataweza kuwaongoza. Unaona?
Yaani hao wananchi kwamba anaenda kupiga kura kwamba mimi naenda kumchagua kiongozi fulani kwamba ambaye ananifaa na nimeona vitu gani ambavyo ameweza kuvifanya katika jamii fulani vikaonekana. Kwa hiyo ni kitu mojawapo cha kumfanya kwamba aonekana kuwa kiongozi bora.
Mpaka sasa kama mnafuatilia kampeni, kitu gani kimewafurahisha?
Kwanza Tanzania kama Tanzania imepanuka kidemokrasia, kwa sababu zamani kama zamani ilikuwa bado, lakini kwa mwaka huu nilivyoona changamoto zimekuwa nyingi sana. Kuna wagombea wanajinadi, wananchi wanakusanyika kwenda kuwasikiliza,
Lakini kukusanyika tangu zamani, watu si wanakusanyika tu.
Sasa hivi hadi watoto wadogo ukimwambia habari za kampeni anaelewa, lakini sio kama zamani. Zamani utakuta chama hicho hicho mtu yani anagombea tu hivyo hivyo anapita. Kulikuwa hamna competition ya vyama kama sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi uchaguzi tunaamini utakuwa mzuri na naamini labda wananchi wanaweza kuchagua kiongozi ambaye aliyo bora kulingana na ushindani uliokuwa mzuri.
Mkiwa nyumbani mnazungumzia siasa?
Kwamba labda mzazi akitoa hoja ambayo inaendana kinyume na sisi, ni lazima tumpinge, kwa sababu na sisi ni watoto, tuna haki.
Mnabishana na wazee wenu, mna hatari nyie. Ndio maana Bahati alisema kwamba bora wazee, vijana ndio maana hampewi na watoto.
Unabishana lakini usitoke. Sio tukiongelea labda kubishana ndo ubishane tu pa, hamna, tunaangalia.
Kama kuna jambo ambalo labda mngependa kubadilisha katika hizi kampeni, ingekuwa kitu gani?
Mimi naomba nibadilishe mfumo hasi kwa ambao wanategemea kwenda kupiga kura hiyo tarehe 25. Kwamba yani wapige kura wamchague kiongozi ambaye aliye sahihi, ambaye atasimama ndani ya sheria na taratibu zilizowekwa na nchi, ambaye atasimamia sera zake alizoambia wananchi, asiende nje na zile sera ambazo alizotuambia wananchi. Hilo naamini litasaidia kuleta mabadiliko katika nchi yetu, na ambaye anajali haki za binadamu na taratibu zote afuate utaratibu unaotakiwa. Naamini atakuwa kiongozi bora.